Mwenyekiti wa kamati ya seneti ya uhasibu na uwekezaji wa mali ya umma Moses Kajwang' ameitetea kamati yake dhidi ya madai ya kuitisha mlungula wa shilingi milioni 100 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mburu ili kuandika ripoti iliyoegemea upande wake katika sakata ya ardhi ya Ruaraka.
Namna kama sasa anavyoripoti mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi ni kwamba Kajwang' ameitaka bunge hiyo au bunge hilo la seneti kuanzisha uchunguzi huru na utakaofanyika kwa njia ya wazi ili kubaini ukweli wa mambo.
Wiki kadhaa baada ya kamati ya bunge ya seneti ya uwekezaji na uhasibu wa mali ya umma kuandaa ripoti yake kuhusu umiliki wa ardhi ya Ruaraka na kuwatia hatiani baadhi ya maafisa serikalini wakiwemo Waziri Fred Matiang'i na aliyedai kuwa mmiliki wake Francis Mburu, sasa madai yameibuka kuwa kamati hiyo iliandika ripoti hiyo baada ya kunyimwa mlungula. Inadaiwa kuwa kuna matukio yaliyonaswa ya baadhi ya wanakamati wakimtaka Mburu kuwapa shilingi milioni 100 ili kuegemeza haki upande wake.
We have caught their hands in the cookie jar. We shall not be intimidated to silence by suspected thieves. Corruption fights back, but we are ready to fight to the end.
Kajwang' anawalaumu waliotajwa katika ripoti hiyo kuhusika katika madai haya ya ulaji rushwa, huku akisema wanataka kuisambaratisha.
It is not surprising that Francis Mburu has chosen to distract attention from his alleged criminal acts. Alongside his partners in crime, they have attempted all tricks to frustrate our inquiry and to suppress the truth.
Sasa wanataka madai haya kuchunguzwa kwa kina.
We therefore request the Speaker of Senate to convene the Powers and Privileges Committee and to summon Francis Mburu and his sidekicks to substantiate the allegations of impropriety. We recommend that action be taken against any senator who may have breached parliamentary privilege. Similarly, firm action should be taken against Francis Mburu if these allegations are unsubstantiated and are found to be in contempt of parliament.
Ardhi hiyo ya Ruaraka iligonga vichwa vya habari kwa muda, huku taasisi tofauti za serikali zikitofautiana kuhusu umiliki wake. Aidha, malipo yaliyofanywa kwa Mburu ya mabilioni ya pesa pia yaliibua hisia tofauti.
The Public Accounts Committee of the Senate has chosen to stand with the children of Ruaraka who are being used as pawns in a macabre dance of grand corruption.
Akizungumza kwa niaba ya kamati hiyo, Kajwang' pia ameitaka idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wake, huku akitoa hakikisho la kushirikiana nao. Kennedy Mureithi, NTV.